To my channel. And also press this bell icon.
Sunday Manara anasema yeye hajawahi kuwa mwanachama wala hajawahi kuwa shabiki wa Simba Sport Club. Yeye alikuwa ni anafanya kazi Simba, lakini pia alikuwa ni mwanachama wa Yanga.
Hivi kuna mfanyakazi akifanya kazi anatakiwa alipwe nini?
Mshahara.
Muulize alikuwa analipwa mshahara Simba? Manara hajawahi kuajiriwa Simba kwa mkataba. Alikuwa anafanya kazi kwa mapenzi ya klabu yake. Hivi Manara mtu akulipwa 600,000? Yaani Manara anatakiwa waongope watu wasioelewa Simba na wasiomuelewa Manara.
Kwa
Yanga kaja analipwa milioni 10 na huku alikuwa analipwa 600,000. Hivi wewe kwa akili yako timamu, hebu jiongeze. Kati ya huku Simba na Yanga wapi unaona Manara alikuwa na mapenzi napo? Huku alikuwa analipwa 600,000, huku analipwa milioni 10 na 10 plus. Wapi ana mapenzi napo?
labda thamani imeongezeka.
Wapi ana mapenzi napo?
Thamani imeongezeka.
Nakupa mfano mwingine. Kuna mwanamke wewe ufanyi naye tendo la ndoa mpaka umuonge 200,000 300,000. Alafu kuna mwanamke free of charge. Yupi anayekupenda?
Free of charge. Lakini pia huyu free of charge anaweza kaonewa huruma.
Na nani?
Eh?
Na nani?
Na yule mtoa huduma.
Yaani nilichomaanisha Simba na Yanga ukimweka Manara kati, mimi ndo nafananisha mwanamke ambaye anaweza akakupa unyumba pasipo kumuonga hela, alafu kuna mwanamke anaonga hela. Yupi hapa anayekupenda? Maana yake anayekupenda huyu anayekupa free. Ina maana yeye anakupa kwa mapenzi yake ya ndani. Ndio Manara Simba alikuwa ni timu yake ambayo anaifanyia kazi. Umeelewa? Analipwa posho, sio mshahara. Hajawahi kuajiriwa na Simba kwa mkataba. Na ndio maana mara mwisho akaambiwa sasa tunataka kukuajiri kwa mkataba. Tukuongeze, tukupangie mshahara. Umeelewa? Ndio akaleta ujinga ujinga wake, watu wakafanya nini? Wakamtimua. Lakini huku Yanga aliletwa na pesa na hata yeye mwenyewe alizungumza hilo. Umeelewa? Kwa hiyo Manara akiongea maneno 10, wewe chukua hili. Mengine mwachie mwenyewe. Umeelewa eh? Yaani hapa anabembeleza huruma, kashaomba kurudi huku. Huku watu wamemkatalia. Sasa nitarudije tena, nitawapa imani vipi watu wa Yanga? Kwa sababu zishavuja kwamba ameomba msamaha huku. Huku kaomba msamaha watu wamemkatalia huku.
Kwani zilikuwa za kweli zile?
Za kweli, za kweli.
Eh? Ni kweli alienda kumpigia bosi magoti?
Za kweli, za kweli. Za kweli. Ndio maana sasa hivi sasa anaanza kuponda tena kwa sababu huku kashakataliwa. Huku watu hatuhitaji ulongo ulongo. Huku tunahitaji vitu clear. Huku tunahitaji science ya mpira. Hatuhitaji bla bla. Kwanza wana Simba so mashabiki wa kupigiwa pigiwa kelele kwenda uwanjani. Sisi tunajitambua na tunajielewa. Umeelewa? Tunajitambua na tunajielewa. Yaani sisi tutajie tarehe ya mechi. Kwa mfano kama sasa hivi makundi yashapangwa, tunajua mwezi wa 11 tarehe 27 28 tunacheza. Mwana Simba anajiandaa. Sijui umeelewa?
Hivi hebu usinipeleke mbio. Hii kwamba alienda kuomba msamaha vipi? Alienda moja kwa moja au alituma ujumbe kwa wahusika?
Sijui. Lakini msamaha ameuomba.
Na amekataliwa.
Lisemalo silipo
Kama alipo?
linakuja. Kaomba msamaha, kaona amekataliwa, ndio yale mambo ya sungura. Sungura akazitaka ndizi karuka ruka we. Kaona azifikia akasema zile mbichi sina shida nazo. Ndio sasa na karuka ruka we anaitaka Simba, Simba imemkatalia. Ndio sasa hivi anaanza kuongea tena ujinga.
Lakini pia kwenye hayo mahojiano yake hakuishia hapo. Alisema yeye aliyemuondosha pale Simba sio Mo wala sio Babra, ila Try Again ndiye ambaye alimtengenezea mazingira magumu ya ufanyaji kazi mpaka akaweza kujiondosha pale katika kikosi cha Simba. Lakini pia mwanzoni alikuwa anamlaumu sana Babra pamoja na Mo Dewji. Mbona kama kauli zake zinakinzana hivi?
Ndio maana nikakwambia akiongea matano chukua moja. Mara ya kwanza mbaya wake alikuwa Babra. Na mpaka akaitisha press akamtukana sana Babra. Umeelewa? Na akamwambia Babra tuone kati ya mimi na wewe nani ataondoka Simba. Umeelewa?
Yeah.
Baadaye akaja akaanza kutukana na Mo, anadai Mo ndo mbaya. Sasa hivi tena amehamia kwa nani? Kwa Try Again. Kwa nini? Anajua Mo ni mwenyekiti wa bodi. Umeelewa? Msamaha wangu unaweza usipite. Kwa hiyo bora aseme Try Again kwa sababu Try Again ni mjumbe.
Mo amwache. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye anaongea vitu mara mbili mbili. Manara huyu huyu alishawahi kusema mimi nikivaa jezi ya Yanga labda niingie kaburini. Kwani ameshaingia kaburini, mbona anavaa jezi ya Yanga? Kwa Manara akiongea maneno 10 wewe chukua moja. Mwacheni kama alivyo. Anatapatapa. Anatapatapa. Mfamaji aishi.
Kutapatapa.
Huyu ni mfamaji.
Kipi ambacho pengine amekibakisha kwa Simba, kwa sababu ni kama bado anazidi kutupia mawe huku dhidi ya uongozi lakini pia wanachama wa Simba?
Tuseme anatafuta kiki kwa sababu anaona kabisa kwamba anapotea katika tasnia nini ya usemaji. Sasa atarudi vipi? Ndo anarudi katika mtindo wa kuitaja Simba. Kwa sababu ukihitaja Simba ndio unakuwa nini? Unakuwa famous. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio style yake aliyochagua katika kurudi kwenye tasnia nini ya usemaji ili aweze kupata followers. Kwa hiyo amepotea kwenye mtandao. Kwa hiyo anarudi vipi? Lazima ahitaje Simba, amtaje Try Again, ataje viongozi wa Simba ili aweze kupata kiki ya kufanya nini? Ya kurejea.
Cha kumalizia, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Tununue tiketi, twendeni tukaisupport timu yetu. Mtani anakufa kuanzia chuma mbili. Waniamini GB 64 ninachoongea. Kuanzia chuma mbili Yanga anakufa hii mechi.
Unaona wapi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania bara mara baada ya dabi hii ya Kariakoo?
Simba atakuwa kileleni. Pointi mbili tulizozipoteza na Coast, wao ndo wanaenda kuzilipa tarehe 19.
Wewe.
Umeelewa? Pointi mbili tulizozipoteza na Coast. So alimsaidia Coast apate sare, wao ndo wanaenda kuzilipa zile pointi mbili. Tunaenda kuchukua tatu kwao. No doubt. No doubt.
Ila wanasemaga dabi haijai acha mtu salama, lazima iende na kichwa cha mtu.
Dabi ndio ilivyo. Dabi inajenga maisha. Umeelewa? Dabi inaweza ikakuweka kwenye constructive margin au kwenye destructive margin. Umeelewa? Kuna wachezaji wamekaa kwenye destructive margin kupitia dabi. Mukoko Tonombe yuko wapi? Aishi Manula mpaka sasa hivi yuko wapi? Watu hawamuelewi mpaka leo. Enoki Inonga safari. Chama safari Simba. Umeelewa kwa sababu ya nini? Miquissone safari kwa sababu ya dabi. Umeelewa? Robertinho safari kwa sababu ya dabi. Kina Batezi Dida wote walifukuzwa Yanga, kina Mbuyo, Kevin Yondani, kina Dante, kina Juma Abduli chuma 4-1. Dabi huwa haimwachagi mtu salama. Dabi ndio ilivyo. Kwa hiyo kuna wachezaji wamewekwa kwenye constructive margin, mfano Mayele. Mayele amewekwa kwenye constructive margin kupitia dabi. Jina la Mayele limekuwa kwa sababu kipindi Yanga wanamsajili Mayele, walimsajili Makambo ndo alikuwa tegemezi, mzee wa kuwajaza. Mwisho wa siku Mayele akapangwa kwenye dabi akafunga, alivyofunga Mayele ndo akaanza kutetema, ndo moja kwa moja watu wakamsahau nani. Kwa hiyo huyu ilimweka katika constructive margin. Shiza Ramadhani Kichuya alikuwa kwenye constructive margin kuhusu dabi. Kibu Dennis kwenye constructive margin kuhusu dabi. Hiyo ndio historia ya dabi.
Tegemea na hii dabi.
Na hata Ali Salim mpaka sasa hivi yuko kwenye constructive margin kwa sababu ya dabi. Kwa sababu Ali Salim ndio golikipa pekee hajawahi kufungwa na Yanga goli hata moja.
Tegemea na hii itaenda na kichwa cha mtu.
Inaweza kaenda na kichwa cha mtu. Especially watu wa Yanga hivi. Kuna watu wa Yanga wataondoka nao.
Wewe.
Ingawa ni miili yao ishachoka, wamechoka, lakini itaondoka nao. Wataonekana wamecheza chini ya kiwango kwa sababu
Unatamba na kikosi cha vijana.
mimi sina wasiwasi, kazi na umri kaka. Kazi na umri.
Watu walipigwa jezi.
Aligeuzwa si alimkamata jezi Debora Fernandez au umesahau? Kwa hiyo utaenda ukiona vitu vingi sana. Aziz Ki mpaka aliinuliwa na Karabu Shomana nani? Na nani na Shemalon Sondo wanamuinua. Sio masiala, hivi nakwambia kazi na umri. Vyuma viko fiti. Na wachezaji wa Yanga wengi wamechoka, wameitumikia timu ya taifa. Wana nini? Wanafatiki. Umeelewa?
Alafu jibi.
Simba sisi tuko vizuri. Wachezaji wetu walikuwa kambini wanaendelea na mazoezi kama kawaida.
Mbona nasikia kuna chokochoko zinapita mtaani kwamba kuna baadhi ya watu wanataka kuomba TFF wapeleke mpira mbele. Hii mechi mbele.
Ya sio watu Yanga ndio walitaka mechi ya Elishe. Simba tumegoma. Mechi lazima ichezwe. Lakini wanataka iahirishwe. Kisingizio wanatoa masuala ya nini? Masuala ya wachezaji wao wengi wako timu ya taifa. Ulaya huko wachezaji kibao, Liverpool karibu wachezaji wote wako timu ya taifa. Man City wachezaji wote wako timu ya taifa. Lakini ligi wakirudi kinachotakiwa pale ni masaa 72 tu. Yapatikane watu waendelee na mechi basi.
Imesalia siku kama mbili hivi, mwenendo wa tiketi na jinsi ambavyo hili joto la dabi unaiona, pengine tutarajia kuiona full house pale katika dimba la Mkapa.
Full house lazima itakuwepo. Umeelewa? Full house lazima itakuwepo. Uwanja utajaa tu. Kwa sababu watu wanaendelea kukata tiketi, watu wanaendelea kufanya nini? Wanaendelea kuzimung'unya tiketi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa uwanja utajaa full house.
Swali la mwisho kabisa hili, vipi endapo Simba akakosa ushindi, nani ambaye atapewa lawama? Viongozi, wachezaji, mashabiki?
Tunakosaje ushindi kwa kikosi kile? Hakuna kukosa ushindi. Tunakosaje ushindi? Simba hii ukiona inafungwa, maana yake ni mchezo wa kawaida. Huwezi kuwalaumu viongozi. Viongozi wamefanya kazi yao. Wamesajili wachezaji bora. Umeelewa bwana? Tuko pamoja hapo. Timu mpaka sasa hivi iko kwenye mikono salama. Bosi mwenyewe yupo. Umeelewa? Sasa wewe unaulaumu uongozi vipi? Wakifungwa ni matokeo ya mchezo. Lakini hakuna kukosa ushindi. 85% Simba anaenda kupata pointi 3 mechi. Na kuanzia goli 2 sio moja.
Mpo nyumbani, nani ambaye unatamani kuona mgeni rasmi wa mechi
Kagoma. Mgeni rasmi Kagoma.
kwa mara nyingine?
Kwa mara nyingine tena.
Sio Debora Fernandez au Ateba?
No, Kagoma. Labda Debora atakuwa mgeni namba 2. Lakini mgeni rasmi ni Kagoma hii mechi.
Mimi nadhani tuweke nukta hapa. Ndio joto.
Nakwambiaje sina hofu. Yaani ile mesali niliyoitoa ndo naenda kufanya kazi tarehe 19. Na watu watanielewa niliongea vile ninamaanisha nini. Umeelewa? Kwamba msimu wa maembe unapofika, alfajiri ya kwanza ukienda kuokota embe 5, alfajiri ya pili ukiokota embe 2, alfajiri ya tatu unaenda unaokota embe 1, alfajiri inayofuata manake ukuti hata embe, utakutana na nyoka wa kijani anakugonga. Ndio watu watanielewa nilikuwa namaanisha nini.
Unamaanisha nini GB?
Yaani kwamba Yanga tulicheza naye mechi 3 hapo. Mechi ya kwanza akatufunga goli 5. Mechi ya pili akaja akatufunga goli ngapi?
Mbili.
2. Mechi ya tatu katufunga goli 1. Mechi ya nne maana yake hatotufunga. Atakutana na nyoka wa kijani, tunaenda kumgonga sisi. Ndio maana ya msimu wa maembe. Sasa watu wengi walikuwa wanajua mimi naimba imba tu ngonjera. Watakwenda kuelewa tarehe 19. Na ile kazi na umri wataenda kuielewa tarehe 19. Nilikuwa namaanisha nini? Kwamba NSSF team inaenda kukutana na First Appointment team. Wataenda kuelewa tarehe 19. Hizi mesali mbili.
Vipi kwanza tuizungumze hii dabi kwenye hii michezo minne ambayo Simba wamecheza, lakini pia michezo mitatu ambayo Yanga amecheza. Ukitazama performance ya timu zote mbili kwenye hiyo michezo ya NBC, ukiachana na michezo ya CAF, vipi?
Tuchukue michezo ya ligi. Kwa mfano ukichukua michezo ya ligi, the way Simba alivyocheza na Yanga alivyofanya na alivyocheza. Simba amecheza mechi 5. Sawa, point 13, ameshinda 4, amesuruhu 1. Sijui umeelewa? Ana goli takriban 10 na ngapi? 12. Sijui umeelewa? Ana goli 12. Ameruhusu goli ngapi? Goli 2. Yanga amecheza michezo 4. Umeelewa? Kwa hiyo huu wa 5 ukisema utoe, tubakishe mechi 4. Simba mechi 4 point 12, goli 10. Yanga michezo 4, sawa, point 12, goli ngapi? Goli 6. Kwa hiyo bado still Yanga kiperformance, Yanga ina maana na Simba, Simba yuko juu kuliko nani? Kuliko Yanga. Kwa sababu Simba ana magoli mengi.
Watu wanasema Simba kwenye huu mchezo kutokana na historia ya nyuma anaingia kama underdog kwa sababu amefungwa mara tatu na mtani wake kwenye mechi za dabi.
Hivyo ni vitu vya kawaida. Sawa, kufungwa mara tatu sio tatizo. Ulifunga timu ya aina gani? Umeelewa? Na wakati unawafunga nini kilifanyika baada ya kuwafunga? Si umeelewa? Hakuna asiyejua kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wameizoea Simba. Kwa hiyo commitment walikuwa wanatoa vile wanavyotaka wao. Na ndio maana tumefanya flash ya kikosi, umeelewa bwana? Tumeingiza maingizo mapya, sawa. Kwa hiyo Yanga anaenda kukutana na kikosi kipya. Na ndio maana hata ile mechi ya nani ya Ngao ya Hisani, Yanga amepata kigoli kwa uzoefu na kwa mapenzi ya refari. Lakini ile mechi ilikuwa inaisha Yanga anafungwa au ile mechi ilikuwa nini? Ilikuwa sare, kwa sababu penalty dhahiri shairi ya wazi kabisa, Kijili na Boka, Boka anaenda kuuvaa mwili wa Kijili, Kijili anatendewa kitendo kichafu na nani? Na Shadrack Boka. Kwa hiyo ile ilikuwa penalty. Kwa hiyo mechi ile wala mimi sihesabii kwamba Simba amefanya nini? Amefungwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga anaenda kukutana na ugeni. Yaani Yanga ni sawa sawa na mwali wa Kizalamu. Anapotaka kuolewa, mwali wa Kizalamu ukitaka kumuoa usije ukamuonyesha maumbile yako, anaweza akagaili ndoa.
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga anaenda kukutana na mwanaume ambaye hamjui. Yaani anaenda kukutana naye chumbani wakati tayari washafungishwa nini ndoa. Ndio kinachoenda kutokea kati ya Yanga na nini? Na Simba.
Leonel Ateba alisikika akisema anatamani sana kuweza kufunga Yanga Afrika, lakini pia alitoa ahadi kwamba lazima nyavu za Yanga Afrika zitikiswe Oktoba 19. Ni kauli moja ya kujiamini sana, lakini pia wanasema amezungumza pengine kabla hii kodi aliitoa kabla ya mechi. Wengine wanasema watu wengi wataenda kumkamia asionyeshe kile kitu ambacho amekisema.
Inategemea unamkamia mtu wa aina gani. Kuna watu hawakamiwi shehe. Umeelewa? Yanga wao walimsajili Dube kwa sababu Dube anakuwa na karakteristics ya kuifunga sana Simba. Lakini mwisho wa siku Dube ameshindwa. Umeelewa? Na mpaka sasa hivi kwenye ligi mechi 4 Dube hana goli, hana assist. Chama na hivyo hivyo, ana goli no assist. Lakini Ateba kwanza unamkaba Ateba, unamkabaje kabaje? Mtu ana futi 6.2. Beki wanaoenda kumkaba Dickson Job ana futi si 4 si 4.5. Umeelewa? Kwa hiyo urefu wake na yule bwana tofauti. Yule jamaa ana nguvu. Mabeki wa Azamu wanne walishindwa kumzuia Ateba mpaka anaenda anafunga goli. Si umeelewa? Goli alilofunga Azamu umeliona lile? Umeona alivyowachukua wale? Mabeki wanne wa Azam, masenta beki wawili, viungo wawili. Sasa wewe Jobu na Ubaka Mwamnyeto. Wewe shughuli utaiona, ndio maana nikakwambia kazi na umri. Yule anachongea na uhakika kwa sababu ameshaangalia. Kwanza ni mchezaji ambaye ana DNA tatu. Ana DNA ya Latin America ya Messi. Kuna Lionel jina lake na Ballon d'Or zake 9. Ana jina la Cristiano Ronaldo ana Ballon d'Or 5, jumla 14. Hapo ana jina la Ateba, babu yake ambaye alikuwa namba 9 wa timu ya taifa ya Kameruni miaka ya 60. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida kawaida, kwa anachongea yule anamaanisha. Kashaiangalia timu ya Yanga, kaangalia madhaifu yake, anajua na mabeki wake, golikipa, kwa hiyo ana uhakika kwamba lazima ataenda atafanya nini? Atafunga.
Vipi, kuna mchezaji ambaye anasema anataka kuweza kuonesha thamani yake halisi, Yusuf Kagoma anakutana na watu ambao kidogo wameingia naye kwenye mvuto wa hapa na pale. Unadhani ataenda kuonesha kwamba thamani yake sio milioni 30 kama ambavyo walikuwa kwenye huo mvuto?
Lazima waonyeshe. Lazima waonyeshe. Na hapa Yusuf Kagoma mimi nadhani ndo anaweza akawa man of the match siku hiyo. Umeelewa? Kwa sababu anahitaji kuwaonyesha kwamba mimi sio mchezaji wa milioni 30 na sio mchezaji wa kuchezea klabu yenu. Kwa hiyo ataenda kuwaonyesha, yani hasira zake zote anaenda kuzimaliza kwenye nini? Kwenye hii mechi. Si umeelewa? Na Musa Kamara ataenda kwanza umemwona Musa Kamara jana?
Sijashuhudia bwana.
Hujashuhudia? Hujashuhudia au jana Musa Kamara ndo alikuwa golini, mechi zote mbili yeye ndo alikuwa golini.
Nipe vitu, nipe vitu.
Wameshinda goli 7, sawa, clean sheet 2. Si umeelewa? Kwa jana ndo alikuwa golini na niliwaambia Musa Kamara mradi kashakuja Simba. Simba ndo display ya wachezaji wote wadogo wadogo. Kwa moja kwa moja Musa Kamara tayari ataingia kwenye timu ya taifa, kikosi namba 1 cha timu ya taifa ya Guinea. Tayari Kamara ameshachukua nini? Ameshachukua nini? Ugine 1. Kwa sasa hivi yeye ndio kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Na jana ametoka na clean sheet ya pili. Kwa hiyo Musa Kamara sio kipa wa mchezo mchezo. Umeelewa? Huwezi kumfananisha na huyu Mdaka Mishale. Mishale sasa hivi si mikuki. Mishale midogo unajua haionekani, sasa hivi mikuki. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na kikosi changu.
Lakini umezungumzia hapo kwa Musa Kamara. Mchezo wa mwisho mlitoa sare na akaruhusu magoli mawili dhidi ya kikosi cha Coastal Union. Watu wanasema kodi ishafunguliwa. Ukipiga ya mbali imo inaenda kutikisa nyavu.
Magolikipa wote masweepers ndio magoli wanaofungwa, ni vitu vya kawaida. Umeelewa? Yaani ni vitu vya kawaida sana. Diarra alifungwa mita 50 na Yusuf mechi ya Mtibwa na Yanga ya 4-1. Goli moja wanaolipata Mtibwa limefungwa mita 50 na Yusuf Karia katikati ya uwanja. Kwa hiyo Diarra alikuwa mbovu. Ni vitu vya masweepers wote. Kwa sababu sweepers kazi yake ni kusweep. Watu hawajui maana neno sweep, sweep kufagia. Kwa mpira mabeki wanapoenda kushambulia ikipigwa counter attack, golikipa yoyote sweepers lazima atoke. Kwa hiyo akikutana na forward mwenye akili anafanya anampima. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Diarra alifungwa mita 50. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kipa wa Man City anafungwa. Alisson Becker wa Liverpool ndo magoli wanayofungwa. Makipa wote masweepers ndo magoli wanayofungwa.
Mwamba Lusaka, kuna kauli ambazo wanasema wanasimba wamekuwa mkizitoa dhidi yake kwamba ameisha, amezeeka. Anasema sasa anaenda kuwaonesha kwamba yule aliyezeeka anaenda kuwatonesha pale pale kwenye kidonda.
Kwanza wale mafuadi line wa Yanga kule mbele by takwimu bado hawezi kuisumbua Simba. Mwamba Lusaka mpaka sasa hivi kashacheza mechi 4. Hana assist, hana goli. Mechi za ligi 4 mpaka sasa hivi hana assist, hana goli. Umeelewa? Pacome Zouzoua no assist no goal. Dube no assist no goal. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sina shaka.
Kabisa.
Sina shaka kabisa.
Uone
Yaani Mwamba wa Lusaka, yule sio Mwamba wa Lusaka. Yule ni kijimwamba. Mwamba alikuwa Simba ndo alikuwa anaitwa Mwamba wa Lusaka. Alikuwa anafanya mambo makubwa. Sasa hivi ni kijimwamba, kishajiishia. Kama ni mwamba basi ule mwamba wa limestone ambao umeenda umetiwa maji ya mvua, mvua imenyesha. Kwa hiyo unamong'onyoka taratibu taratibu. Kwa hiyo sio mwamba ule unaojua mimi. Ushakwisha.
Vipi kukosekana kwa Abdalrazak katika mchezo wa taifa, lakini pia inaelezwa kwamba pengine ataikosa na dabi ya Kariakoo. Huoni kama kuna pengo fulani ambalo pengine anaenda kuliacha pale katika kikosi chenu?
Kuna Kalama Shobu. Si ndio? Kuna mwamba ule beki bora wa ligi ya Ivory Coast. Yaani mimi sina wasiwasi mwaka huu na watu. Sio kama mwaka ule anatufunga. Yaani Enoki Nonga anajivunja anaingia Oseni Kazi. Hamna. Sasa hivi Abdulrazak Hamza mgonjwa, Karabu Sheimu yupo. Beki bora jitu limeenda juu futi 6. Tena afadhali uombe acheze na Bakari Hamza kuliko yule jamaa. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa hapa nyuma. Sina wasiwasi kabisa.
Kabisa. Prince Dube ni inaonekana na bahati ya kuweza kuifunga Simba kwenye huu mchezo, pengine tuweze kuona ule mwendelezo wa kuendelea kuifunga Simba unazidi kuonekana, hasa kipindi hichi ambacho mashabiki wengi wanamnyoshea vidole kwamba uwezo wake wa kufunga kwenye nafasi nyingi ambazo anapata umepungua.
Kwani Ngoa Esani alikuwa yupo? Si alikuwepo? Kafunga. Kufunga ni bahati tu, ikitokea bahati atafunga, lakini sio kwamba eti yeye ana uwezo anaijua Simba sana, hapana. Mambo alikuwa anafanya kina Kichuya, lakini sio Dube. Dube hamna kitu. Mpaka sasa hivi mechi 4 no goal. Hana goli mpaka sasa hivi. Yule ndo Dube namjua mimi. Alikuwa anabahatisha bahatisha. Kwanza kawafunga Simba magoli mawili. Kawafunga kwenye FA, kawafunga na kwenye ligi. Hamna kitu.
Hamna.
Hamna kitu.
Bibi, tukiachana na ishu ya ushabiki, tuzungumze kimpira. Sehemu gani kati ya hizi timu mbili unategemea kuweza kuona bato kubwa pale katikati ya uwanja?
Bato nitaliona katikati kwenye viungo. Umeelewa? Yaani nitaona kwenye viungo. Kwa sababu Khalid Aucho kwanza ni mgonjwa. Umeelewa? Khalid Aucho hayuko vizuri. Hata kama atacheza mechi hii, lakini still bado hayuko fit, ana injury. Kwa mimi nitaliona bato kali kati ya Kagoma, Aucho, Deborah Fernandez na Duke Abuya au Mudasiri Haya. Hapo katikati patakuwa na balaa zito. Kwa hiyo bato litakuwepo katikati. Alafu bato litakuwepo Ateba na Baka. Yaani ndio utajua kwamba Ateba ni mchezaji wa aina gani. Yaani Baka Jobu, Ateba Chincha Zaua. Kutakuwa na balaa kule mbele. Na Chincha Zaua anataka waonyeshe Yanga kwa sababu wanasema kwamba yule sio MVP. Yeye ndo anatakiwa waonyeshe. Umeelewa? Alafu vile vile Mukwala nani Mutale. Yanga wanaongea sana kwamba Mutale Simba wamepigwa. Sasa Mutale anakuja kufufukia kwenye nini? Kwenye mechi ya dabi atawaonyesha. Mutale anafunga goli na tarehe 19.
Mtale kabisa
Anafunga goli. Mutale anafunga goli.
kwenye save.
Jincha Zau anafunga goli, Ateba anafunga goli. Hatuwafungi goli moja.
Unaona ni mchezo ambao utakuwa na magoli mengi au ni mchezo ambao utakuwa
Ni mchezo ambao una goli kuanzia goli 2.
kwenda juu?
Hatuwafungi goli moja. Goli moja Yanga ni sawa sawa kapata sare na Simba.
Unajiamini sana Bibi.
Nakwambiaje, Ateba ana goli, Jincha Zau ana goli, nani Mutale ana goli. Mkandaji hapo sijamtaja. Kuna goli zaidi ya 2 hii mechi.
Unaingia kwenye uwanja dakika 90 kabla na matokeo. Pale ambapo hayatokuwa hiyo ambayo unatarajia, ndo hapo sasa unatoka vichwa chini.
Babu, tangu zianze mechi Kila nikipredict ushaona nimefeli.
Huwa ufeli.
Kuna goli zaidi ya mbili.
Mechi ya dabi lakini.
Nakwambiaje hii dabi kuna goli zaidi ya mbili.
Kabisa.
Kabisa. Na Ateba lazima afunge.
Ateba.
Kuna goli zaidi ya mbili, Ateba lazima aingie kambani.
Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika sehemu gani unaona kinapwaya, kinavuja? Endapo wachezaji wenu wakitumia vizuri nafasi, basi moja kwa moja huu unaweza ukawa uchochoro.
Upande wa kulia ya Okwasi mgonjwa. Hata kama atatumika nyama za paja siku atakaa chini na atatolewa. Kwa upande wa kulia Kibu Dennis. Kazi ipo. Umeelewa? Na upande wa kushoto ile Shadrack Kiboga na yule mtoto Joshua Mutale, kazi ipo. Hapa katikati ya Ateba ndo balaa. Yaani uchochoro mkubwa utakuwepo hapa katikati. Masenta beki wa Yanga wamechoka na ndio maana umeona wametulostisha. Mechi mbili zote tumepigwa nje ndani na nani na Kongo. Umeelewa?